CCM oye! Waheshimiwa wananchi wa Mtambwe na maeneo mengine ya Pemba, nilitaka nitaje mafanikio ambayo yamepatikana kwenye jimbo letu la Mtambwe. Kuna kampuni inaitwa Iris tayari imefika kwenye jimbo la Mtambwe na kutengeneza barabara. Kuna barabara inaelekea barabara ya Mleteni kilomita 2, nayo mkandarasi yuko katika site. Vile vile barabara ya Makongeni kuelekea Nyali kilomita 3.2 nayo vile vile inaendelea vizuri. Lakini barabara ya Bagamoyo kuelekea Kele yenye kilomita 6.5 nayo inaendelea. Lakini vile vile barabara ya Mkarafuu moja kuelekea Jumapili nayo yenye kilomita 5.5 tayari inaendelea vizuri. Barabara ya Wete Chake yenye kilomita 22.1 nayo imefikia katika asilimia 20. CCM oye! Sasa anayesema hakuna maendeleo anaanza kujidanganya. Na niliwasikia mwenyekiti wao wa ACT anasema Unguja sehemu ya Donge, mabubu ameanza kusema. Namwambia kama wadonge na mie mdonge, na mie sijayasikia. Walichokisema kina mama, turudi kwenye biashara. Lakini nilikuwa nikijiuliza kwa karibu, Mheshimiwa Karume, rais wa mwanzo, alifunga mkaja, lakini na kuifanya Zanzibar yenye majengo makubwa mpaka leo tukiwa tunayakumbuka. Kuna majengo ya Mtemani Wete, kuna Machenzani Unguja, kuna Gamba Unguja, kuna Kengeja, kuna Tumbe wapi kule Micheweni. Yote ni majengo ambayo yalijengwa na Karume. Lakini sasa tumeanza kujenga Zanzibar mpya ambayo itakuwa na barabara na majengo na maskuli yenye kuonekana. Sasa kama hili halitoshi, lazima kwa sasa tuweze wananchi kuiangalia serikali jambo ambalo linatekelezwa. Lakini hiyo haitoshi, walilalamikia mafuta ya petroli. Wameona vita vya Ukraine na Urusi, bado athari zake zimetuathiri. Lakini jambo jingine ni vita hivi ambavyo vinaendelea vya Israeli na Lebanon, tayari athari zake zimeanza kujitokeza. Niwaombe sana wananchi kusikiliza maneno ya uongo, tuwaachie wenyewe waendelee kubwabwaja, waendelee kuhombombwa. Hao wamepitwa na wakati sasa hivi, waendelee tu kukaa na sisi tunasonga mbele. Lakini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kukuleteeni maendeleo. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kujibu hoja kwa hoja zinazotolewa na wapinzani. Lakini kama hiyo haitoshi, Chama cha Mapinduzi kinasisitiza kuleta umoja na mshikamano na amani kwenye wananchi wake, na wala hatutachukua maneno ya kuashiria uvunjifu wa amani. Hicho sio Chama cha Mapinduzi.
Hawana la kusema, hawana la kusema.
Tumewazoea kuwa hawana ya kusema na sasa wanaanza kubwabwaja. Lakini nikupeni siri moja, hawa wameshajua ukweli kuwa hawana chao kwenye jimbo la Mtambwe, lakini hawana lao ikifika 2025. Sasa niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kujitokeza kwa wingi kwenye kupiga kura tarehe 28 ili tukamchague ndugu yetu Hamadi. Na mimi nilikuwa nikimsikiliza mgombea wao kwa karibu sana. Anasema yeye ndiyo anaoweza kwenda kuzungumza baraza la wawakilishi. Nasema hawezi. Na kama anataka mashindano aje, tutaweka debate kati ya Mwalimu Hamadi na yeye Daktari Yahaya. Nani ataweza kuzungumza sana? Tutawaalika vyombo vya habari, tutawaalika wananchi, tufanye debate kumuona mwalimu uwezo wake, lakini kumuona na yeye daktari uwezo wake, nani uwezo mkubwa. CCM oye!
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuielekeza serikali. Nimeona umeme bado haujatambaa kwenye sehemu nyingine. Nataka niwaambie katika mwezi huu kisha tayari nione umeme umetekelezwa na umeingia katika vijiji vyote vya Mtambwe. Hilo halina mjadala. Na bahati mbaya sana waziri ameniaga, ameondoka sasa hivi. Lakini vile vile tutajenga tangi la maji sehemu ya Daya ili kuondoa kero za maji zote. Na hili naomba nilisimamie mwenyewe. Wakati mlipokuwa mkinipokea Wete, ilikuwa kuna tatizo la maji kwenye jimbo la Gando na lile tangi pale, lakini nikalisimamia na hatimaye limewekwa tangi la maji na maji sasa yameanza kutoka kikawaida. Niwaahidi tu, tukimchagua ndugu yangu Hamadi Hamisi Hamadi tutaweza kutekeleza, na yeye ndio atoweza kusema jambo hili akifika Baraza la Wawakilishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali hii inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo. Mnaweza mkamleta mgombea wa chama chengine, lakini nani anaweza kumsikiliza? Na wala hatuwezi kusikiliza watu walokuwa legevu legevu. Chama cha Mapinduzi hakivyo hivyo. Tuleteeni Hamadi, tukuleteeni maendeleo katika jimbo hili la Mtambwe. CCM oye! Haya, ndugu Hamadi, hebu karibu uje useme chochote na mimi nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hawana la kusema, hawana. Hawana la kusema, hawana.
Na mkabidhi mgombea wetu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ndiyo mkataba wetu kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Uende ukaitekeleze ilani hii ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi utakazozitoa jimboni. Hakikisha ilani hii umeitekeleza ipasavyo. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana mpo? Wana mama mupo? Wana wa Mtambwe mupo?